Tanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao nilipie vitasa vije kwangu leo.
Ah, nijiulize.
Tuambie Masha, exactly ilikuwaje mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na MOSE IYOBO so far yakoje? Hatujawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mtandao kwamba you guys mna date na nini. Tuambie.
Okay. No comment.
No, jamii ningependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Tuliona ukimpiga mtu piga makofi kweli kweli.
Mambo akaenda mpaka kwa Mange huko sio na nini.
Yani nilikuwa nataka tu, ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona. Ni bahati mbaya, lakini
Ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume?
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange.
Mange.
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipo hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye kuandika kwenye peji yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko kwa umekubali kuchafuliwa na Mange?
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mtandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema wametengeneza kiki, sio upate dili ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Dili langu hili ni la muda mrefu.
Wewe una neno gani la neno tu moja la kuongea kuhusu haya Mange?
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huku ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba ha, huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti, atakuwa kamaliza wamenitafuta nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho kusema unipige mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Sawa, tujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili, yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua wakati wewe umetoka.
No comment.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Imekuwa sasa hivi ni style ya wasanii au watu maarufu kuonyesha makazi yao. Umeona Mwijaku amefanya hivyo juzi.
Changamoto nakutana nazo ni nyingi kwa sababu hivi vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, wanakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi ni babangu ni imamu wa msikiti Vingunguti huko. Ya kwetu tuna madrasa kabisa. Kwa hiyo inani affect sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniaffect chochote. Kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe. Nitatafuta vyovyote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
Waga kuna namna unaelezea na kuelewa au umesha give up kwamba vyovyote
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kihusiano kujielezea.
kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume huwa sio.
Mimi ndo nataka kujua kwa wazazi unawaambia.
Kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani. Kwa hiyo ninapopeleka tonge lazima niwaambie jamani, hii hela nimeipata huko. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huko mtandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba inielewe. Hata pia muda mwingine naitwaga serikalini huko. Serikalini wanaita ni polisi. Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, wa maybe angalia jinsi ya kuhamasisha hii, tafuta njia nyingine. Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli. Elimu yangu ni ya darasa la 4. Hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku. Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba wewe wangekuwa wanalifikiria ili kinakaaje. Yeah.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda una promote hizo nguo za ndani kwenye mitandao.
Ya, anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yupo ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni chuo. Ya.
Kwa hiyo yani iko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
Na imamu ukimtumia labda pesa akipokea anasemaje? Kwa sababu
Yani hapo kwenye hela wao wazazi huwaga hataki kujua ulipopata. Wao ndo wako hivyo. Yani waga wao wanapotaka hela wanaangalia tu kwamba hapa unga umeisha, mchele umeisha, lakini hataki kujua kwamba hiki kitu si wazazi wetu mimi mnafanya vitu kwa usawa kwa kweli.
Sawa.
Sababu nilitamani watu ambao wanaonichukulia vibaya, aidha watu wangu wa karibu naongozana nao, aidha waliokuwa mbali ambao wananiona mimi Masha. Kuna watu ambao wananiona mimi kama siko sawa, huyu ni chizi kabisa. Naweza nikasema tu mimi niko zangu kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo wao popote watavyonichukulia pia ni sawa, kwa sababu siwezi nikawajaji wao nikawaangalia wao, kwa sababu mimi nakula kupitia mihangaiko yangu. Nalipa kodi, nakaa nyumba nzuri, naendesha gari, najenga kila kitu kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo kwa mimi hapa kiukweli Mwenyezi Mungu labda huenda na sio ni huenda. Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo ametaka mimi nitafute riziki kwa namna hii ninavyoitafuta mimi. Kwa hiyo kama yeye kapanga, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaipangua.
Hapo hapo.
Okay. Mimi naweza nikasema kwanza nilipata kiwanja sio kwa sababu ya mtandao. Kiwanja nilipata kwa ajili ya marehemu Komba na babangu Lowassa. Kipindi hicho ambacho wanakatakata viwanja huko, nilikatiwa mimi eneo miaka nani eka 6 kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimefanya na walipendeza mambo hayo ya CCM. Niliweza kuhamasisha kipindi hicho na sijulikani, lakini pia niliweza nina ukomvisi na ushawishi wa kuwachukua wamama na uwezo huo, na nilikuwa sijulikani, lakini Duli ndo alifanya, Dully Sykes ndo alifanya mimi nikapata connections za kina Komba, nikapata eneo langu huko Kigamboni na nikaweza kujenga, lakini nimeanza kujenga kwa ajili ya mtandao. Ila ya mambo ya msingi pia kwanza, sababu mimi sijengi tu nyumba, najenga, yani ninachojenga siwezi kusema pia, tuache tu watu watakuja kuona. Yes.
Sawa,
Kama hivi. Inakutia hofu kuja kuonesha nyumba yako ambayo unaijenga, au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa zingine sio za kisasa.
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
na yako inafikisha B.
Ndogo.
Ni zaidi ya B.
Yeah, ni zaidi ya B. Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Sawa.
Yes.
Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu. Na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani. Kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea sehemu.
Sana.
Sijui na nini wa Amadi Zuchu anavaga vigodoro sijui na nini.
Yaani hapo umefurahi liki. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanye surgery ili niwe na shape. Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati yeye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye, ina maana amependa alivyo. Umeshaona? Na mimi kama wapo, unajua kuna muda ulikuwa umeniulizaje? Umeniambiaje kwamba Zuchu na yeye ni mtumiaji wa nguo za ndani. Wewe ulishawahi kumuona akitumia?
Naamini anafanya hivyo.
Hapana, usiamini kitu ambacho hujakiona.
Kusema nguo za ndani sio gusa kama asilimia. Unaona kabisa mtu leo kavaa.
Sasa yule unaona kabisa hili ziwa tu wana hili hapa, mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona, nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Hey, mbona kwa shaks?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku uwaga ni shida. Sijajua kwa ubazi wake kama yeye anaifaa. Ye, hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo tutampelekea nguo za ndani kutoka.
Mimi nitampelekea ambazo kuna ziko, kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Kigodoro.
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
Kwa nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Sasa kwani wewe mbaya?
Na shepu yake inamtosheleza.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watoto wawe na shepu? Ina maana huyo bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashepu? Kweli? Hapana.
Kwa havai yeye.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani.
Kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Kwa hiyo anapenda kuogelea.
Nani?
Eh.
Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hizo chupi ule umpelekee za kuogelea.
Na Masha, tuje hapo kidogo kwa MOSE hapo.
Au MOSE ni mtu wa namna gani?
Mpaka yote mikono kuvunjika, wanawake hivi nini eh?
Umekufa umeoza kwa MOSE.
Hapana.
Hebu zungumza kidogo.
They say no comment.
Ila kwa MOSE umekufa umeoza.
No comment. Swala ambalo limetokea lilitokea kwa bahati mbaya, iko kitu alichokiona. Hiyo ni bahati mbaya.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Okay.
Sema kanapenda nyie, akipenda kapenda.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Yes, bahati mbaya.
Tusaidie maswali.
Mara yako ya kwanza.
Kwa nini ilikuwa bahati mbaya? Ulijikuta huko pale au?
No comment.
Ulishawahi kupigana kabla ya hapo? Kwa sababu mwanaume.
No comment. Nikiwa tayari kuzungumzia hivi vitu nitawaita tena, wala siku si nyingi.
Zaidi leo unazungumzia, leo utazungumzia zaidi nini?
Tuishie hapo.
Yaani zaidi hapa tunazungumzia zaidi ya hii hapa Guangzhou, kwa sababu tena bado pia wiki ijayo nawahitaji tena. Yes.
Basi itakuwa hatuna maswali mengine Masha. Tuishie tu hapo.
Masha, kwa swali hilo, kwa mfano mtu akihitaji.